Tokea Chanjaani, njia ya Pujini, Chake Chake Pemba, ikiwa ni mzaliwa wa Tanga Handeni, mzaliwa wa Tanga Handeni huko kama alivyosema Sheikh hapa. Inshallah, kwa wakati huu wazee wangu, mada yangu ambayo nitakayofikisha kwenu itaelezea angalau kwa uchache namna ya kuiacha hii dunia, kwani leo si vijana, si watoto, si watu wazee, tunaghurika na dunia. Leo kila mmoja wetu atamani awe na jumba kubwa la kifahari. Leo kila mmoja wetu atamani awe na gari la kifahari, lakini kasahau kuiandaa akhera. Leo kila mmoja wetu atamani anapokaa apae mahali ambapo ilikuwa pazuri, wakati Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kwamba haikuwa dunia isipokuwa ni uhai ambao ni kuhurisha. Wenzetu wacha Mungu wameitazama dunia, ndio mshairi mmoja akasema, inna lillahi ibada futana, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana waja wenye akili, waja ambao hao taraku dunia wa khafu fatan, wameipa taraka dunia kwa kuogopa fitina. Nadharuha, wametazama hii dunia, walipojua hii dunia kwamba haikuwa ni chombo cha kudumu, basi jaaluha lujat, wakaifanya kwamba hii dunia ni kina kirefu cha maji. Watakhadhu amali saliha sufuna, wakachukua matendo yaliyokuwa mazuri wakafanya kama kwamba ndio safina yako kwa ndani ya mkondo huu. Lakini sisi leo, wazee wangu ama vijana wenzangu, ndio kwanza mkondo huu tunauzama. Wenzetu wacha Mungu wametizama dunia wakaiona hii dunia haikuwa ni chombo cha kudumu, wakaichukulia matendo yaliyokuwa mazuri. Lakini mimi na leo, mimi na nyinyi wenzangu, twaghurika na dunia. Allah subhanahu wa ta'ala akatukumbusha ndani ya hadithi al-Qudsi kutuambia, ya ibn Adam, e mwanadamu, afnauta umruka, unamalizika umri wako fi talabi dunia, kwa kutafuta dunia. Mata, muda gani atlubu, utatafuta we ma tadkhul janna, yale ambayo kukuingiza peponi. Mwenyezi Mungu atuuliza ndani ya hadithi al-Qudsi, wewe mwanadamu, we umri wako unamalizika huo kutafuta dunia, muda gani utatenga muda ukatafuta yale ambayo kuingiza peponi? Ya Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alhaakum at-takathur hatta zurtum al-maqabir, hakika zimekuwa daima kwenu nyinyi kutafuta mali nyingi na watoto, hamtoyaacha hayo mpaka mtakapotumbukizwa ndani ya makaburi mwenu. Wallahi wazee wangu, dunia ni mapito. Kuna watu walipita huko nyuma vigogo na vigogo, lakini Mwenyezi Mungu wote hao kawazamisha chini ya ardhi. Inshallah nitakuelezea watu wawili hawa walitawala dunia, watu wawili tu walitawala hii dunia, wakadhani kwamba hawatakufa. Wa kwanza Qarun, wa pili Shaddad bin Adi. Watu wawili hawa waliishi duniani kama kwamba hawatakufa. Tukianza na Karun, Allah subhanahu wa ta'ala anamweleza Karun ndani ya Suratul Qasas. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alayhim, hakika Karuni ilikuwa ni miongoni katika watu wa Nabii Musa, lakini Karuni huyu akafanya jeuri, akafanya waasi, lakini waasi wake wote waliofanya, Mwenyezi Mungu anasema tulimpatia Karuni mali.